Penzi letu lilikumbwa na vikwazo sana, sisi tulivumilia wala tukuachana.
Kuachana.
Walikwambia kila siku na badili wasichana, uliwapuuza ukujalia odhana. Hao wanoko hao walishazusha vingi vioja, asari wangu wa moyo tuko pamoja.
Kismat Beat. Shukran sana Inspector Haroun Babu kuwa na sisi kwenye Bongo Project.
Yeah.
Shukran sana umeweza kufika.
Yeah, man.
Kumbuka tu kwamba hii hapa ni Bongo Project na tunapatikana YouTube, katika YouTube channel yetu ukiandika tu Bongo Project unaweza kutupata pale. Tunaomba usubscribe, like na kucomment pia ili tuweze kujua una maoni gani kuhusiana na kipindi hiki. Mimi ni Bavuga JR, niko na Inspector Haroun.
Oh, oh, oh. Babu.
Hilo cheko vipi?
Sign man. Identity hiyo.
Hiyo ndo ID yako hiyo.
Sign yangu hiyo.
Umetisha sana bro. Kumbuka unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii tukianza na Instagram ni Bongo Project, lakini pia Facebook ni Bongo Project. Unaweza kanicheki mimi mwenyewe moja kwa moja. Instagram natumia bavuga_jr, alafu tukaweza kupiga story nyingi na tukaweza kujadiliana mambo mengine mengi sana kwa upana zaidi. Inspector, karibu sana brother.
Yeah. Shukran sana, nimekaribia.
Tunashukuru umetuheshimisha kuweza kufika kwenye meza ya Bongo Project ambapo leo tuko hapa Msasani, Utamu Tasty Food.
Naam, naam. Yeah. Yeah.
Yale mambo yako yale yanapatikana.
Yapo, yapo na nimeona mayonnaise mvinyo na ndafu hapo chini.
Manini yale man? Karibu sana bro.
Na vyapati vyapati. Yeah.
Kabla tujaenda kukufahamu wewe kwanza, ilikuwaje ukawa inspector?
Inspector, hili jina lilikuja, unajua nyuma wakati tunaanza hii miziki, tunafanya zile za mtaani, wanasema michano ya mtaani, street battle zile. Tulikuwa tuna, kwa sababu ni kitu ambacho Afrika kipo, lakini sisi tulikuwa tuna dokoa dokoa nchi za magharibi kuangalia wenzetu wanafanya nini, mziki wa rap una nini, lakini kwa sababu ulikuwa una asili ya Afrika na kwetu rap tuna asili nayo, vitu kama ngonjera na nini. Kwa hiyo wakati tuko mtaani kule tunafanya fanya, tulikutana na producer mmoja mkubwa sana anaitwa Boniface Kilosa, DJ Boni Love.
Bon Love.
Yeye akasema, nyinyi mbona mnaonekana mna kipaji, tunaweza tukawaleta kwenye rap competition ya Don Bosco. Kwa hiyo tulivyoshiriki pale tukaonekana tuna uwezo mkubwa, lakini tulikuwa tunatumia majina ya kukopi kopi tu mtaani na majina ya nje.
Ulikuwa unajiita nani kipindi hicho?
Kipindi hicho bwana walikuwa wananiita Tupac, walikuwa na Shaku Shaku mtaani, mikoroshini hiyo.
Tupac. Okay.
Sababu nilikuwa napenda sana kunyoa mapala afu naweka zile ring, na ni msanii ambaye nilikuwa namkubali sana na ni mambo kama yale, unajua loose back jeans zile, vitu kama hizo.
Kitambaa nini?
So Boni akasema kwa nini msitumie majina yenu, alafu nyinyi mmekaa kama askari fulani, wanajeshi fulani, wapambanaji. Kwa hiyo tuiweke hivyo, yani kwamba wewe lazima wewe utakuwa inspector, huyu mwenzako awe Ruten. Kwa hiyo majina ndio yalianzia pale, Inspector Ruten.
Sasa
Mbele tukawa tunatumia majina yetu ya kawaida.
turudi huku chini ambako ulitokea. Tunataka tufahamu Haruna Rashid Kahena ni mzaliwa wa wapi sasa?
Yes. Naam.
Ni mtoto wa ngapi?
Mimi bwana, mimi ni mzaliwa wa Temeke Wireless, nyumba namba 27. Pale ndo chimbuko la familia yetu, lakini hasa hasa background yetu sisi ni watu wa Magu Mwanza.
Sasa.
Lakini babu yetu alitoka huko Magu. Katika historia mimi sikuwahi kumuona babu yangu.
Yes.
Alitoka, yeye alikuwa askari wa Kijerumani, alipigana vita hiyo ya pili ya dunia.
Sasa.
Alitoka akiwa askari wa Kijerumani akaja akahamia Temeke, Dar es Salaam, enzi za utawala wa ukoloni.
Maana alikuwa kwenye jeshi la mkoloni
Wakati huo ndo akaja kupewa maeneo ya Wireless. Walifikia pale akajenga pale, lakini asili ilikuwepo kule, alihamisha wazee kuja huko.
mwanzo.
Kwa hiyo ndo kaja Dar es Salaam akaoana na Wandengereko na Wazalamu, ambaye ni bibi yangu mzaa baba ni Mdengereko. Kwa hiyo akaishi pale Temeke Wireless. Matokeo yake mzee akamuoa mama yetu sisi, kwa hiyo wameoana watani Mzalamu. Ndio maana watu wengi ambao hawafahamu background yetu, ukimwambia mimi ni Sukuma Rendi, wewe Msukuma wa wapi bwana, Mzalamu wewe, kwa sababu ndo hivyo. Lakini mwisho wa siku unajua asili haiwezi kubadilika na kabila huwezi kubadili. Kama dini unaweza ukachagua dini unaipenda ukaenda, lakini kabila itabaki ile ile, kwa sababu ile inakuwa ni damu yako ulikotokea kwenye ukoo wako.
Sasa kabila itabaki. Sasa.
Kwa hiyo Mzee wetu sisi, babu yetu ni Msukuma na babangu ni Wasukuma, wametoka, mimi ni Msukuma kabisa yani.
Na wewe ni Msukuma. Sasa.
Nale mwana Msukuma gete gete. Unaona bwana, lakini tumezaliwa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeishi Dar es Salaam, baba zetu wamezaliwa pale. Kwa hiyo lugha kidogo ikawa, lakini na sisi tulikuwa tunatafuta asili, baba zetu wakaenda kuifuata asili, tukaambiwa hapa Magu ndo mlikotokea.
Ndio. Ndio.
Hata mzee wetu yeye aliamua, baba yetu mdogo aliamua kwenda kuishi huko huko Mwanza kwa ajili tu ya kuenzi na kazi, alistafia huko huko.
Sasa.
Kwa bahati nzuri alihamishiwa na pia kikazi huko, akafariki kule, lakini tulimleta tukumzika Dar es Salaam kwa sababu ndo kuna maeneo yetu malaloni kwetu ambapo tunaweza kwenda kuhifadhiana.
Wala.
Hata mimi siku yoyote nikitangulia mbele ya haki nitaelekea pale. Kwa hiyo asili ni hiyo.
Sasa.
Na nimezaliwa Temeke Wireless, nimesoma shule ya
Ni mwaka gani huo bro? Mwaka wa kuzaliwa?
mimi mkubwa kidogo
Sawa, ndio maana tunataka tujue mwaka.
77, 1977.
77. Ile shikamoo ambayo mimi nakupa ni halali yako kabisa unajua.
Ni sahihi kabisa. Tarehe 5 kuna AKA moja alinipaga Gardner G Abasha na anasema wewe ni 555. Tarehe 5 mwezi wa 5, lakini ilikuwa 77. Kwa hiyo siku ya ndoa ikawa tarehe 5 mwezi wa 5, na siku ambayo nimelaunch albamu yangu ikawa tarehe 5 mwezi.
Sawa sawa. 5 5. Ndio kaitumia hiyo trip 5.
Zilivyokutana hizo akasema inabidi wewe uitwe 555.
Okay. 555. Sawa sawa.
Yeah man.
Okay, mwaka 77 ndo umezaliwa Temeke Wireless.
Yeah. Yes. Nimezaliwa Temeke Wireless, nimesoma shule ya msingi Muungano Primary School. Lakini ilikuwa nimeanza 87 kama sikosei mpaka 92, 93, 86 mpaka 92.
Umehitimu mwaka gani? Okay. 93 nadhani. Ah, sawa sawa.
Nimemaliza 92. Lakini kwa bahati mbaya sikufanya vizuri. Wazazi wangu wakaona umri wangu na umbo langu linaruhusu kurejea tena shuleni.
Enzi hizo.
Wakati huo si unajua zile enzi za kusoma mpaka
Mkono ushike sikio nini?
kwa hiyo nikarejea tena Mabatini.
Yes.
Kwa hiyo mimi kwenye magrupu ya WhatsApp na shule mbili mimi zote zinanitambua na kote nashiriki huko kwenye hayo magrupu, Muungano Primary School, Mabatini Primary School.
Za msingi leo umehitimu kule.
Kwa hiyo nikarudia kule, lakini kule bahati nzuri nikafanya vizuri, nikaendelea tena na sekondari, lakini sikuendelea na masomo zaidi kwa sababu
Sawa sawa. Sekondari ilikuwa wapi?
pale pale Muungano. Sasa baada ya kumaliza pale kulikuwa na shule zile, unajua baadaye walitengeneza shule mbili, hii inakuwa primary, hii secondary, unazifahamu.
Za serikali enzi hizo nini? Sekondari.
Kipindi cha nyuma walikuwa wanaita taasisi
Sawa sawa.
za masomo ya jioni. Kwa hiyo nilifanya vizuri kule, nikafaulu pale, nikaendelea pale, lakini sikuendelea zaidi nilipomaliza hiyo form 4.
Mwaka gani form 4 ukamaliza?
92, 93, 94, 95.
Kwa sababu ulirudia baada ya 92 unasema ulirudia tena darasa la 7. Sasa
Ndo najaribu kupiga hesabu hapo. Mwaka wa kurudia ni mwaka mmoja tu.
93 tuseme. Kwa hiyo 94 ulianza kidato cha kwanza. Kwa hiyo 94 tukiipa miaka yetu mitano pale mpaka 98.
Wakati natoa singo yangu ya kwanza niko sekondari.
Okay.
Wakati nafanya singo yangu ya kwanza Mawingu niko sekondari, sijamaliza. Mwaka uliofuatia ndo hii inaitwa Mauzauza. Yeah.
Tujuze kabla ya kufika kurekodi hiyo 98. Ilikuwaje ukajiingiza kwenye muziki? Kwa sababu tumeona hapo kwa maisha yako yote ya utoto umefanyia ukiwa Temeke, hasa hasa hapo Wireless.
Yeah. Unajua kipindi hicho kulikuwa na kaka zetu ambao wanafanya rap music Temeke kama GWM, Niggas, majitu wengine LWP.
Majitu hao. Majitu wengine WP.
LWP ndo majitu sasa.
Majitu.
Kuna N2P, Niggas to Public. Sasa wale Temeke ni kati ya watu ambao wameizunguka Temeke. Alafu kwa kipindi hicho kusema kweli wao ndo walikuwa wako juu na wanafanya vizuri, lakini mziki ulikuwa ueleweki sana kwa watu wazima, tuseme wazee na nini, walikuwa wanaona kama mziki wa watu wa age fulani, alafu mziki ambao labda walikuwa hawajui kama baadaye itakuja kuwa ajira na itaajiri watu au itakuwa kama kazi. Walikuwa wanachukulia kama kitu ambacho kitawapotosha vijana wetu watatoka nje ya mstari.
Sasa kama uhuni fulani hivi.
Sasa watu kama LWP ni watu ambao tuko nao kwenye mazingira yale. Ukiamka asubuhi, ukienda shule, ukiwa wapi, unakutana na ndugu, tuseme ni kama family friends.
Sasa.
Ukishuka uwanja wa Taifa kwenye kupiga chandimu pale Taifa B tulikuwa tunaita, unakutana na GWM.
Kwa nyuma kule ndani.
Unakutana na GWM wanapiga freestyle mitindo huru ile mtaani.
Wanapiga michano na nini. Kwa hiyo na sisi tukawa tunavutiwa, unasogea pale, unakaa chini, unasikiliza. Kesho na wewe kwenye madaftari ya shule unaenda unachafua mistari miwili kidogo.
Mm.
Wakati mwingine wale LWP ni watu ambao tulikuwa tunakaa nao, kwa mfano kama yule Slota Isa, yule mimi ni yani babake mdogo yeye alimuoa dada yangu wa kwanza kabisa, first born.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni mimi ni kama anko wake.
Mm.
Sasa katika misafara yao wakati mwingine unafuatana nao, mzee umebeba begi lao na nini, na unaenda kusubiri, unaenda kuangalia michano kule.
Uncle.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuvuta, unaona mbona na mimi naweza nafanya, unajaribu kuandika, unapeleka mistari na hivi. Kwa hiyo tulitokea huko, baadaye na wewe umefanya ngoma yako moja, japokuwa tulikuwa na changamoto ya record companies.
Mm.
Yaani hizi record label hazikuwepo nyingi yani.
Sasa.
Tulikuwa kuna brother yetu anaitwa Enrico wa Soundcrafters, anatusaidia saidia kidogo, ukienda pale unachukua muda wake, cha kumlipa hauna, labda utampa tu 30,000 20. Nyumbani nako ukienda huko umeshinda kwenye miziki yako ya kufoka foka, ukifika pale unakuta ukifunua hotpot hamna kitu, wewe umeenda kwenye kufoka foka huko.
Mm.
Vitu kama hizo tulikuwa tueleweki. Kwa hiyo ndo huko ndo tulikoanzia.
Okay.
Tumeanzia huko, tuna rap mtaani, tunatoka hapo tunaenda Mikoroshini kule, tunapiga mitindo huru sana tu kule na nini.
Mm.
Bana wewe jamaa unaweza. Kuna DJ mmoja anaitwa Akipo na jamaa mmoja anaitwa Mketo, alikuwa LWP, rafiki yake sana huyo Akipo.
Mm.
Jamaa alikuwa anapiga disco moja kule maarufu sana Gongo la Mboto kitambo hicho, inaitwa Shemshiz.
Mm.
Sasa yeye yule Mketo baada ya kuniona anafanya vile, akaona huyu njia rahisi ya kutokea kwake, awe anafanya performance kule Shemshiz.
Mm.
Kwa hiyo siku moja moja zile weekend ananiiba, tunaenda kule.
Sasa. Unatimba kule na ilikuwa kwa miguu enzi hizo.
Tunapanda daladala, lakini daladala zilikuwa za kuungaunga, lazima upande mpaka Tazara.
Unapandisha. Na kwa kipindi hicho Gongo la Mboto ilivyokuwa na Shemshizi ilivyokaa kule ndani.
Mzee. Shimo shimo kweli kweli, alafu mzee wazee wenyewe wangeta roba za mbao walikuwa kumwagili mpaka kusaza.
Kuitoa Mombasa kuifia Gongo la Mboto ilikuwa ni kipande ba.
Ilikuwa shughuli. Lakini tulikuwa tunaenda, tunafika, tunafanya.
Mm. Ndio.
Kulikuwa kuna show za Jumapili mchana ile kwenye michano zile kwenye competition.
Mm.
Mimi mzee pale ndo nachukua maujuzi.
Okay.
DJ Akipo yupo mpaka leo, jamaa yupo kwenye mambo ya muziki.
Eh. Yuko wapi sasa hivi kipo?
Akipo yeye alikuwa anaishi Temeke mwisho pale, kulikuwa kuna kota fulani, baada ya kuondolewa zile kota sijajua miamia wapi, lakini yupo, tunakutana mara moja moja.
Huwa mnakutana lakini.
Na sasa hivi kidogo amepanua wigo kutokana na ameishi kwenye music muda mrefu, watu wanaona wakaamua kuwekeza kwake.
Mm.
Kwa hiyo ana sound nyingi, ana kodisha kodisha hizi sound.
Sasa. Okay.
Lakini ni mtu mmoja ambaye ni kati ya ma DJs ma legend kule Temeke ambao wanatujua sisi, yeye ni mmoja wapo.
Mm. Sawa sawa. I see.
Kwa hiyo wao ndo walisaidia kuinua. Hata mimi nimemtambua Luten Kalama, mdogo wangu Karama Bakari Jongo Mjenje Mkeni adiungwa mito mingi kupitia DJ Akipo, kwa sababu wakati naenda kufanya kule performance watu walikuwa wanafanya show za utangulizi, mmoja wapo akawa Karama.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo mimi nilimteua kutoka pale, nikasema huyu kijana ananifaa.
Mm.
Kwa bahati nzuri, kumbe Karama naye huku Temeke ana ndugu zake, mama zake wadogo, babu yake anaishi huku, amejenga Mikoroshini.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ikawa akija huku ananitafuta, tunakutana na nini, baadaye ndio ikapelekea kuwepo kwa kuundwa kwa Gangwe Mobb sasa kwa pamoja.
Mm. Yeah. Okay. Turudi hapa. Wakati uko sekondari ulikuwa unapiga mchepuo gani? Sayansi, art, biashara.
Mimi sana sana biashara nilikuwa.
Biashara ndio ilikuwa imekukaa sana. Ambapo mpaka leo unaifanya lakini sio ile ya darasani ile.
Nafanya fanya baadhi, natumia yale maujuzi lakini sio deep sana, lakini
Yale darasani tuliiacha ile. Okay.
ndio hiyo hiyo nilikuwa napiga.
Ulianza na ngoma moja hiyo 98 ukiwa na Luten, eh?
Ndio. Yeah.
Ulipiga na Luten, ikafuata tena ile Mtubee, ukapiga tena Luten, si ndio?
Yeah.
Then ndo ikaja kwenye kundi.
Ndio.
Tuanze hapo, yani ilikuwaje sasa ukaanza kufanya muziki serious?
Wakati tunafanya fanya hivi na nini, sisi tulikuwa tunachukulia kama hobby, hatukuwa tunaenda deep kusema kwamba labda siku moja itakuja kuwa mziki huu utakuwa una faida.
Mm.
Kuna siku kuna tamasha moja liliandaliwa, sisi tulienda tu kama watu ambao tunafanya show ya utangulizi. Ilikuwepo pale, ilikuwepo inaitwa Nyumba ya Sanaa zamani.
Mm.
Sasa hizi pamejengwa jengwa hivi hapa mkabala na Serena Hotel.
Sawa sawa.
Kulikuwa kuna nyumba ya sanaa pale. Ipo lakini Pale kulikuwa kuna zamani kulikuwa kunafanyika matamasha hayo.
Mm.
Concert inafanyika pale. Wakati huo Bantu Pound Gangster kina Sogi ndo anatoka.
Mm. BT.
Yaani ndo ana album. Sasa yani ni kitu cha ambacho yani unasema da bwana jamaa amefanikiwa mpaka kufanya album.
Mm.
Ni kitu ambacho wewe unaona cha ajabu.
Bado nakiwishi.
Of course kulikuwa kuna Brother Sugu naye alituonyesha njia nyuma na Dayang Mob huko ambaye ni msanii mtajwa ambaye ana album nyingi sana.
Mm.
Lakini ilikuwa ni vigumu sisi kuwafikia wao na Bidok Post kwa sababu tuna watu wetu wa Temeke ambao wanatutambua.
Mm.
Lakini wakatusababisha tukafika kwenye lile tamasha.
Sasa.
Kwa hiyo kwenye lile tamasha mimi nilipewa nafasi ya kufanya show ya utangulizi.
Perform. Mm.
Pale ndipo nikaona kwamba iko haja sasa ya kuingia deep na kufanya sasa kama huu muziki sasa najikita moja kwa moja huku na kuweza kuwa sasa mimi, kwa sababu nilikubalika kwenye ile tamasha na nilifanya vizuri sana, na tamasha langu la kwanza kupewa shilingi 25,000.
Ni lile.
Sogi ndo ananilipa mimi.
So kidogo huyo Anta.
Huyu huyu. Wa Bantu Pound Gangster. Lakini kwanza alinikatalia kuingia, yani pale nje ilikuwa vurugu mechi mimi na yeye. Huyu haingii huyu.
Sogi mwanao sasa hivi.
Ya sana ndugu yangu.
Lakini kipindi hicho wanakubania kwanza.
Huyu hawezi kuingia. Sasa nilivyoingia nilivyochana, yeye mwenyewe sasa ndo akakubali akaja akanihug.
Mm.
Kumbe nilikuwa namzuia mtu kweli bwana.
Mm.
Vitu kama hizo. Kwa hiyo kutokea pale nikaona kumbe sanaa kwa upande mwingine inalipa, alafu pia ni fursa. Tukaona jinsi ya, unajua zamani concert za zamani mashule mbalimbali yanakuja sekondari labda kama Jitegemee nani nani nani, watu wanajichanga wanapanga nini, wanakuja kwa pamoja kuja kushuhudia zile show.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
Okay, kutoka hapo sasa ndo ukaanza kufanya muziki serious.
Sasa hapo nikasema iko haja ya kufanya sasa serious.
Mm. Mm.
Tunakutana, tunaandika mistari, tukawa tunahangaikia sasa kuingia kwenye hizi record label, tunaenda huku tunaenda huku.
Mm. Ndio. Mm.
Baadaye Boni akatuita tena.
Mm.
Kwa bahati nzuri mwaka 98 Boni alisafiri. Unajua zamani tulikuwa tunaweka kwenye VHS hizi, kwenye tape za kawaida, audio cassette tunaweka kwenye Chrome ndo tunahifadhi muziki wetu.
Ni tape zile. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mabadiliko ya teknolojia yalikuja na kurekodi pia, tulikuwa tuna record live sisi kwenye spool zile.
Mm. Take one ile. Ukikosea basi tunaanza mtu wa kwanza
Mzee ukikosea inabidi uanze upya. Hata chorus jinsi ya kuitikia mnafanya wote, mnapokezana, ikitoka verse ya huyu na kuja huyu.
unadaka hiyo.
Kwenye wakati mgumu kidogo tulikuwa, maana ile safari ya kuitafuta mawingu mzee, unaenda hadi pale veterinary pale.
Mm.
Unatokea Mikoroshini Mwembe Yanga unaenda kwa miguu hadi veterinary.
Yeah.
Veterinary kuna daladala moja inakuja hadi Ubungo.
Mm.
Kwa hiyo unashuka pale Ubungo pale unaanza kupasua by foot mzee, masjidi kubwa umetokea huyo, uko zako Mawingu studio kwa Boni Love.
Ndani ndani humo.
Kwa hiyo tulikuwa tuna wakati huo, lakini kwa sababu kitu ambacho nakipenda na sisi tulikuwa tuna maono kwamba hichi kitu kitakuja kuwa, kitakuja kuwa, wazazi wataelewa, kwa sababu pia tulikuwa na kaka zetu ambao wametutangulia kama hao ambao tulikuwa tunaona wanatupa chakula cha ubongo, wanatuambia bwana huu mziki utakuja kuwa hivi na hivi, lakini tunaona pia na wao mafanikio yao japo yalikuwa finyu, lakini kwa kiasi fulani unaona kuna mwanga mbele, kama Mr.
Mm. Mm. Ah. Kidogo. Mm. Sawa sawa.
Two Sugu, Too Proud kipindi kile, ndugu yetu nani Chief Lamson Zavara kwanza UNAT, kwa sababu kwanza ilikuwa na foundation yake ya Temeke, kwa sababu Chief Ramson alikuwa anawakilisha kutoka Temeke Mikoroshini.
Mm. Mm. Kwanza. Okay.
Kulikuwa kuna mtu anaitwa Sude Soja ambaye saizi ni mtangazaji kule DW,
Mm.
Ujerumani yuko kule. Huyo ndo mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye zile street bat, yani street version, zile mitindo huru ile, tunachana naye sana na nawasiliana naye mpaka kesho kutwa.
Ndoto mko naye. Sasa. Mpaka leo.
Jamaa yeye aliamua kuchagua
SOCIAL MEDIA huko. Mm.
media, akaenda akaongeza shule, baadaye alikuwa APP Media pale na Radio 1 na kwenye nani zingine, baadaye akapata nafasi hiyo ya kwenda kule na ana perform vizuri sana sasa hizi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kati ya watu ambao tuliishi
Tokea Temeke huko ndani huko.
nao katika ile maisha ya mtaani yale ya zile.
Sawa sawa. 98 ule kweli ngoma
Ya kwanza ndio ilikuwa hiyo Mauzauza ambayo ilirekodiwa 97, lakini kutoka rasmi ilikuwa 98 ambapo Boni alikusanya hizo nyimbo pamoja na, kama utakumbuka wimbo wa King Crazy GK ule 97 7 twende pole pole, zile tulirekodi katika yani season moja, alafu ndo zikatoka, jamaa alienda nazo Ulaya, Kwa mara kwanza mziki wetu unawekwa kwenye santuri ya CD.
Mauzauza. Okay. Katoka 98. Mm. Mm. 97 pole na sawa sawa. Mm. Mm.
Tunashangilia, yani nyimbo zimerudi kwenye CD. Yeah. Mwaka 98 hiyo, 99.
Wakati zinaweza kuonekana tape huko mtaani. Okay, kwa hiyo ilikuwa ni album ya kwanza pia ulifanya. Ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo haikuwa album. Kipindi hicho tunafanya single tu. Mzee, album ulikuwa utaweza kutoboa? Pale kuna kaka mkubwa Sugu pale. Ana album zake kadhaa. Kuna Diplomats, kuna GWM, kuna watu kibao ambao wanafanya.
Mm.
Lakini uzuri zamani ilikuwa kuna love ya wasanii kupishana sokoni na nini na nini.
Mm.
Kaka zetu walikuwa wanaangalia nani anataka kufanya saizi, nani ana album nani.
Mnasapotiana wenyewe pia.
Lakini kwa kipindi hicho, yani kwa muonekano sisi tulikuwa tunaonekana bado tufanye kwanza single, tuishi kwanza kwenye hii music industry mpaka tukomae.
Kuna watu walikuwepo pale. Katikati kuna watu walikuwepo pale.
Wakubwa ambao wanafanya vizuri, lakini si tunafanya vizuri, lakini wao wametutangulia tayari, washajikita vizuri kwenye industry, wanaweza kusogeza mziki wetu. Kwa hiyo sisi tukawa kwa kipindi kile tulikuwa tunafanya single single tu.
Sawa sawa. Mm.
Tunafanya single ambayo ndio hiyo nimekutajia single ya kwanza Mauzauza. Baada ya Boni kurudi akatuita tena studio, kwa sababu ilikuwa zamani huwezi kufanya mziki tu kama unakula ubwabwa au unatafuna karanga kwamba shilingi 200 hapa nipe karanga. Mziki inabidi ukae kwanza, unatengeneza single. Unaweza ukawa na album 5 kichwani 10, lakini unaenda kutengeneza single 2 3, na unakaa unasubiri, kwa sababu producers walikuwa wanafanya mziki, yani wenyewe walikuwa wana uhakiki, hawataki kukosea. Na ndio maana ukiangalia mziki uliofanywa nyuma kidogo unaishi, kwa sababu watu walikuwa serious, wanafanya from the scratch bana.
Sawa sawa.
Yani producer mwenyewe anakutengenezea beat ambayo anajua hii itaishi na itashindana na wewe, na wewe unabidi mashairi yako ukavunje ili yakae kwenye beat ambayo itaishi muda mrefu.
Seme nikae. Taishi pia.
Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza single. Tumetengeneza single ya pili inaitwa Mtube Shega Pina. Mtube we Gedi Shega Pina, aha. Cherea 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 Pina.
Ya pina.
Umziki uli umziki da verse siwezi kukumbuka.
Tupe verse yake ilikuwa
Ya Mtube. Ya Mtube siwezi kukumbuka. Ila ya Mauzauza nakumbuka.
ya Mauzauza, tusikie.
Kekede wacha ngebe na kuja na maneno tere, nimereja atere kama rapishi la mchere, chere chere ya meze ya ha. Unaona hiyo?
Ulikuwa na katuni fulani hivi mziki wako.
Ya.
Inatokana nini hiyo kitu?
Au kwenye mziki unajua kuna mambo ya ubunifu ndugu yangu. Kwa hiyo lazima ucreate vitu. Unaangalia mabraza hao bwana wanafanya nini.
Mm.
Ukiangalia kwanza unit wanaimba vitu fulani ambavyo viko serious sana, wanafundisha wana nini na nini. Sisi ngoja tugeuze kidogo rap yetu. Tuwe tunataja maneno mazima zima, tutaje uhalisia wetu, tuweke na katuni ndani yake.
Mm.
Yaani mtu anasikiliza, anafundishwa, anacheka, anaburudika pia.
Sasa.
Kwa hiyo ile tulicreate tukatengeneza, kwa sababu ni click yetu, tunatoka TMK, tukasema sisi tutengeneze huu katuni. Na ndio maana ukisikiza staili nyingi ambazo wanafanya GWM, ukija Gangwe Mobb, ukija LWP, Mabaga Fresh, wana hiyo mitindo.
Na nduli yote inatembea humo ndani.
Mitindo hiyo ya.
Okay. Album ya kwanza ilitoa mwaka gani? Na ilikuwa ina ngoma ngapi?
Sasa tulikuja baada ya Mtube Shega Pina, tulitoa nyimbo moja ambayo ilifanya vizuri sasa, Ngangari.
Mm. Gangali.
Mwaka 1999 ile ngoma ndo tumerekodi.
Kama Gangwe sasa.
Kama Gangwe Mobb. Sasa pale hizo zote za nyuma nazokwambia ni Gangwe Mobb hiyo.
Mm. Gangwe Mob yote sasa.
Mtube Mauzauza ni Gangwe Mobb.
Mm.
Tulikuwa watatu sisi. Kulikuwa kuna anko wangu anaitwa Saidi, saizi mfanya biashara, anafanya issue nyingine, anajiita Side Boy, walikuwa wanamuita Side Boy.
Alikuwa anajiita nani humo ndani? Saidi Sidebo. Okay.
Kwa hiyo baada ya ile Mauzauza ikaja Ngangari, ikaja Mtube Shega Pina.
Mtubee
Tukatengeneza hiyo Ngangari.
Ngangali sasa.
Hiyo nyimbo ilitutambulisha.
Sana.
Kipindi kile ilikuwa kafu ndo wa moto.
Mm.
Hilo neno letu wakawa wanalitumia wao sasa Ngangari.
Sisi tuko Ngangali.
Ilifanya nyimbo yetu hit sana.
Mm.
Umeona? Ngangari kafu ngangari, lakini sisi wimbo ule
Hapo tunaelekea mwaka 2000 kwenye uchaguzi
wimbo ule sisi hatukutengeneza kwa ya siasa, lakini all in all maneno huwa yanatumika, na ukiona neno lako limetrend unafurahia pia.
kwa ajili yao. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ile nyimbo ilishika sana. Ni nyimbo ambayo ilikaa kwenye chart takriban miaka miwili inasumbua, Ngangari.
Mm.
Kwa hiyo baada ya Ngangari
Mm.
sasa tukawa tunaanza kupata zile maono, yani hata angalau ile hela ya mziki tunaiona. Baada ya ule msoto mkali wa by foot na nini, unaenda studio unashindia mipande ya miogo na vitu kaa hizo.
Mm.
Lakini sasa baada ya Ngangari sasa likaandaliwa tamasha moja kubwa, aliliandaa Mtangazaji wa zamani alikuwa Radio 1, sasa hizi nasikia yuko Ulaya lakini sijui yuko nchi gani. Mike Mhagama
Okay, Mhagama.
aliandaa tamasha inaitwa 1999 December Jam.
Mm.
Umeona eh? Hiyo 1999 ilifanyika Club Billicanas.
Mm.
Shule tena hapo shaipa mkono nani shaipa nani hapo gereji ni shaipa mkono, dinga analalamika sana. Pumbavu wewe, kazi yako kufoka foka tu ukirudi hapo.
Dinge alikuwa mtu wa mechanics pia.
Wewe.
Alikuwa mzuri sana by professional.
Dingi yangu alikuwa by professional kabisa, ni vehicle mechanics engineer.
Na wewe ulipita pia.
Yeah.
Na wewe ulikuwa unafanya hizo kazi.
Nilikuwa nafanya mimi sikuwa professional, sio by professional ile kitu.
Lakini ulikuwa mjanja mjanja, hakuwa na shule. Eh.
Ile isipokuwa ilikuwa nadharia alikuwa ananifundisha, kwa sababu mzee alikuwa anapenda mimi nijue ujuzi wake.
Mm. Mm.
Lakini alikuwa ananishawishi kunipeleka huko, lakini nikawa najua vile vitu navifanya sana na nini, lakini sikubezi sana.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Mpaka leo hii brother zangu, kaka yangu anaitwa Busoro Kaena, Haji Kaena, watu wa magari sana, wako huko kwenye magari, yani wanajua magari mpaka sasa hivi yuko kwenye mabasi basi, anaendesha mabasi ya kwenda mkoani haya na nini, lakini pia ni fundi mzuri ambaye anajua.
Mm. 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 Mm.
Kuna rafiki wa kakaangu ambaye tulikuwa tunaishi naye sana, anaitwa Miraji Kondo, nao ndo wako huko pamoja katika mambo ya magari, lakini wanajua kwamba mimi mtu wa chuma, nikikaa hapo nikikiangalia chuma najua hii ina tatizo gani na tatizo, japo matoleo yanabadilika na gari za sasa hivi zinakuwa electronics sana, vifaa vinabadilika pia, maujuzi lakini kama inatokea shida ya ghafla najua nianzie wapi kabla hata kumuita professional fundi.
Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hapo uka 99 ukavipa mkono wa kwaheri vitu vyote hivyo. Sasa mimi niko kwenye muziki sasa hivi.
Vitu vyote hivyo. Mimi sasa hapa mimi bwana, hapa mimi naona ndo nimelikita. Hiyo ngangali ndo ya moto kipindi hiyo.
Mm. Ukaenda kwenye tamasha hiyo 99.
Sasa hapo tukaenda December Jam hiyo.
Mm. Mhagama ameandaa. Yes.
Hiyo show sisi ndo wadogo, lakini kuna wenzetu, kuna wakubwa na nini na nini, tukakutana pale na Brother Sugu na nini.
Mm.
Sio mchezo hiyo kukutana na Brother Sugu. Chana album tatu juu ya jukwaa, masaa mawili yuko kwa stage.
Wewe huna hata moja.
Wewe hauna album hata moja, una visingo singo vyako. Lakini mabraza alikuwa na show love. Ah, Inspector vipi?
Sasa.
Mtu kama Sugu au watu kama Adi Brassers, yani wanakaa wenyewe wanazungumza, kina Professor J, Wile, Fanani, Sugu na Diane Mob yake.
Kina Prof wale. Ile Fanani. Mm. Yes.
Ukienda huku unakutana na Saigon, unakutana na Barozi Dollar Soul.
Mm. Oh.
Asema da, watoto hawa kwa michano noma.
Kina DJ Yusufu hapo kipindi hicho. Okay.
DJ Yusuf alikuwa anafanya kitu anaita Tara, alikuwa anaita sijui Tara nini sijui, alikuwa anachanganya rap na taarab kipindi kile.
Mm. Mm.
Si ndio huyo anamzungumzia wa Zanzibar.
Ndio huyo huyo. Yeah.
Basi tukaingia kwenye hilo tamasha. Sisi katika hilo tamasha tulipewa nafasi ya kuperform kama watu watano hivi.
Mm.
Lakini tulikuwa tuna mtu mmoja na tulikuwa kuna watu wanaitwa Bido Pose, kulikuwa kuna Bad Skins, kulikuwa kuna dada anaitwa Bad Gia Witness, huyu kibonge mwepesi.
Mm. Mm.
Kwenye upande wa wanawake alikuwa anapiga michano sana kipindi hiyo.
Bajia kipindi hicho.
Kipindi hicho. Na yeye wa zamani zamani kidogo. Datas Flora, dada yetu, dada yake na Squeezer.
Mm. That's squeezer. Yeah.
Naye alikuwa mbadi sana kwenye matamasha yetu ya Billicanas pale.
Mm.
Sasa zile show unaenda, wewe unategemea kwanza unaenda hizo show zenyewe, kabla huja kufanya show kwanza unaenda kufanya rehearsal wiki nzima, wewe unapiga by foot kuja kufanya rehearsal ili upate nafasi. Upite kwenye rehearsal kwanza ndio upate nafasi ya kuperform.
Mm.
Lakini kwa bahati nzuri tulifanya vizuri sana kwenye lile tamasha.
Sawa.
Wakati huo tuko na ndugu yetu Sebastian Maganga.
Mm.
Yeye alikuwa amekuja kuangalia lile tamasha, lakini yeye alikuwa anavutiwa sana na rap style ya TMK.
Mm.
Lakini pia alikuwa anavutiwa sana na michano ya Gangwe Mobb. Kwa hiyo alipokuja kwenye lile tamasha kuona ile ngangali na nini, akasema da, hawa wadogo. Wakati huo yuko Uhuru FM, ametoka Radio 1 kaenda Uhuru, kwa sababu yeye alikuwa partner na Mike Mhagama, alikuwa anatangaza pamoja kwenye DJ show.
No. Mm. Enda Uhuru. Sawa sawa.
Baadaye akahamia Uhuru. Kwa hiyo alipotuona pale akatuweka karibu, bwana nyinyi inabidi muje pale tuje tuzungumze tuone tunawasaidiaje, kwa sababu kwa hatua hii mlofikia mnapaswa kufanya album.
Sawa sawa.
Lakini wakati huo tulikuwa na Boni Love kwenye ile ngangali, tulikuwa na Boni Love kwenye Mtube na nani
Mm.
Kuna tamasha moja ilikuwa inaitwa Rockdown East Africa, lilifanyika Slipway. Sisi ndo watoto ambao tulifanya performance nzuri zaidi. Kwa hiyo matamasha haya mawili, DJ Show December Jam na ile Rockdown East Africa, ndio ilitufanya sisi tuonekane kwamba
Ni wanoma, naweza kufanya kitu kama album.
tuko vizuri. Umeona bana.
Okay.
Kwa hiyo pale sasa ndo tukaenda kwenye kuandaa album.
Mm.
Na album hii tulikuwa chini ya usaidizi wa Sebastian Maganga.
Mm.
Yeye alivyotuona sisi tuko vizuri, tukaa tunawasiliana naye, tunaenda kwake, na yeye akawa ana finance, anatufinance sisi sasa.
Mm. Mm.
Kutokea kwenye wasanii wa kawaida akatutengenezea, yeye akatengeneza management. Na sisi ni wasanii wa kwanza kuwa na management ambayo ilikuwa na nguvu kwa kipindi kile.
Okay.
Maki ili mwaka 99 baada ya lile tamasha tu tunakwenda 2000, jamaa akatutengenezea management inaitwa Masai Inc.
Mm.
Yeye Sebastian Maganga akiwa kama mkurugenzi, CEO, bosi wetu pale.
Mm.
Lakini yeye alikuwa na finance vitu vyote, kuanzia nauli zetu za studio, sijui nini, kila kitu.
Mm.
Akatutengeneza sasa kutu brand tuwe kama zao, tuweze kuwa sasa mziki wetu biashara, unaweza ukatulipa na nini na nini na nini. Ukiangalia vitu vingi sana ambavyo vimefanya Masai kwa Gangwe Mobb, ndio vitu ambavyo hata wasanii wenzetu wengine wamepita kwenye njia hiyo na vimewapa faida kubwa sana na wametoboa.
Mm. Sawa.
Lakini haijalishi, siku zote hatujachelewa, kwa sababu music industry inaishi bwana, na sisi tupo, kikubwa uhai na afya njema. Kwa hiyo tulipotengenezea ile Masai, ilikuwa inaitwa Masai Inc.
Mm. Masai Inc. Yeah.
Yule jamaa alivyoitengeneza ile Masai akasema sasa iko haja ya kufanya album.
Mm.
Wakati huo tuko wa moto na ile ngangali inafanya vizuri.
Sasa.
Mzee Felician Muta pamoja na producer Mika Mwamba wakaniita, wakanambia, bwana, tunaona kazi yenu mnayoifanya ya Gangwe Mobb, hatuna nia mbaya, lakini sisi tulikuwa tunataka tuone ufanye ngoma moja tu ambayo wewe tumeona uko vizuri kwenye storytellers, unaweza kuzungumza vizuri humu ndani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuone
Unapitaje humo ndani kwenye hiyo ngoma moja ambayo utakuwa kama solo.
unapitaje
Hiyo route ni atakaa pembeni, uchunguzi wote utakuwa chini ya inspector.
kama solo. Lakini kwa hiyo wakanipa hiyo nafasi, nimeenda nikatengenezewa beat, lakini nilikuwa na kitu ambacho kiko kwenye kichwa changu kinanisumbua takriban mwaka mzima, ambacho ni kitu cha kweli, yani ni true story, yani ni kitu ambacho kipo naishi nacho mimi bwana.
Mm. Mm. Mm.
Kipindi hicho unajua, ukimtaja Boni Faskirosa, ukitaja Boni Love unahitaja Mawingu, na Mawingu ndio hiyo baadaye ni Clouds Media Group.
Sasa. Clouds. Mm.
Kwa hiyo sisi tulikopo, kwa sababu tumpate producer wetu lazima tutoke Temeke.
Mm.
Siku nyingine tuna nauli poa, siku nyingine hatuna nauli, unakatisha keko pale, unashuka bondeni, unapandisha juu, unatokea Gorofa na Sako, umeingia zako Kitega Uchumi hapa.
Naibuka unaingia kwa
Umeona posta ya zamani Kitega Uchumi.
zamani hapo.
Sasa lazima tumfuate pale Clouds.
Mm.
Kwa hiyo pale tunapanga naye mipango na nini, na wakati huo pia Bongo Records naanza na nini, sisi tukawa tunafikiria kufanya kitu chenye utofauti na producer ambaye tumezoeana naye.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo Mika Mwamba alivyotuita, alivyotupa ile fursa, mimi nikasema hii tutaifanya, lakini si ngoma ya kwenda solo. Hii itakuwa kama ngoma ambayo tunafanya ndani ya album. Tunaona wenzetu wanafanya hivyo, kama Ross Boys anaweza kaimba Chicks na nini, lakini ngoma ikawa ya album.
Mm.
Tunasaidiana mistari, mule hapa weka neno hili neno hili na Ruten, tunamaliza. Lakini kwa kipindi hiyo kwenye ile ngoma kuna sauti ya za kuitikia zile, unasikia geti kali mule, kuna sauti ya Oten aliitikia na Luten Kalam.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo niliwapa nafasi wao, nisionekane nimefanya peke yangu. Kwenye chorus wao waliitikia, lakini chorus ni ehe.
Tunaonekana ubinafsi. Yaani kuvunja ubinafsi ule na nini.
Kwa hiyo tulifanya ile solo. Kwa bahati nzuri ni kati ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana mwaka 92.
Mtoto wa Geti Kali. Ndo ngoma yako ya kwanza kama solo.
Ni nyimbo ambayo ikanitambulisha kwenye ulimwengu wa sanaa, sasa ikaniweka kwenye peak ya juu, akasema sasa huyu mtu anafanya.
Mm. Mm. Inspector huyu hapa sasa.
Hata katika album ya muziki na maisha ya Mr.
Mm.
Two alinialika kwenye performance.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa special appearance kwenye performance pale, na nilifanya vizuri sana kwenye hiyo show, mpaka ule wimbo uliomba urudiwe karibu mara tatu mara nne, Mtoto wa Geti Kali.
Mm. Mtoto wa Geti Kali.
Kwa hiyo sasa kiofficial kabisa wakati tuko na Masai
Ilikuwa ni mwaka gani?
mwaka 2000 sasa hiyo.
2000. Okay.
99 2000.
99 2000.
Lakini nyimbo imerekodiwa 99 imetoka mwaka 2000 rasmi.
Okay, tuanzie hapo kwenye huo mwaka 2000 ambao ndio umerekodi yani ndio umeachia Mtoto wa Geti Kali.
Yes.
Iko on peak, ndio wimbo wako wa kwanza kama solo artist.
Yes.
Si ndio?
Yeah. Lakini ulikuwepo kwenye album.
Unasabika pale. Ulikuwepo kwenye album.
Yeah.
Yeah, ulifanya peke yako na wimbo ulikuwepo kwenye album ya Gangwe.
Kwenye album. Tuliweka kwenye album ya Gangwe Mobb. Yeah.
Okay. Kwa hiyo album ya kwanza ya Gangwe imetoka mwaka 2000 2001.
Mwaka 2001. Yeah.
Okay, ikiwa na jumla ya nyimbo ngapi pale?
Ilikuwa na nyimbo takriban, sijui kama nitazikumbuka zote, lakini ilikuwa na nyimbo kama 12 au 14.
Okay, na maproducer alifanya
Kitu kama hicho. Umo ma producer yuko Mika Mwamba ambaye ndo mtoto wa Geti Kali, yuko P-Funk Majani alifanya wimbo mmoja au miwili, lakini albamu nzima tumetengeneza kutoka studio ya MJ Records chini ya usimamizi wa producer Master J.
Master J.
Yaani ameengineer yeye kila kitu, mastering kila kitu. Unaona nyimbo kama Tatizo Noti tulifanya na Mr.
Alikuwa master. Oh, yes.
Paul, nyimbo kama Ajira tulifanya na Bidok Pose, nyimbo kama Vidonge ambayo tulifanya na marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu mama yetu Nasma Hamis kidogo.
Nasma. Nasma kidogo.
Nyimbo kama Mtoto wa Geti Kali namba 2 ambayo tulifanya na Arichoki. Unajua Sebastian Maganga alikuwa na ubunifu na uthubutu wa kipekee katika kutufanya tubadilike na kwenda kwenye soko zaidi. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitammegea sifa kubwa sana Sebastian Maganga katika kucreate vitu vingi sana, kuanzia kwenye nyimbo zile zenyewe. Alikuwa anaangalia soko linasemaje, na alikuwa na sikio la kuona kwamba hawa wakibadilika kuja kwenye hivi watakuwa wazuri zaidi.
Nzuri zaidi.
Tulikuwa wagumu sana hivi, yani ile nganga kweli ile ili daruga kichuga chuga unenge zari mazabe teke, yeye akatuswitch kidogo ili tuweze kupata kupenya sokoni. Na hiyo ilikuwa time nzuri sasa ya mziki. Sasa kidogo angalau watu wanapata kipato, unaweza kupeleka album ukapata milioni 10, 15 mpaka 20, unaelewa?
Chambe chambe zinapatikana.
Unajua kuna story fulani ambazo zinaeneaga mtaani, sometime unazisikiliza unasema unatupa kwenye dustbin. Watu wanasemaga waliofanya mziki nyuma hawakupataga hela, hamna chochote.
Chochote.
Lakini unaangalia, ukiangalia kuna watu waliuza album mwaka 92, 93, 94 wakapata hadi milioni 40 mpaka milioni 60 kwa kugonga hichi tape, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunatumia audio cassette. Kwa ile ile ambayo mtu anauza nakala 200,000, nakala 300,000 audio cassette, na watu walikuwa wananunua kweli.
Sasa.
So mgawanyiko ulikuwa mkubwa of course, na kwa sababu ya zile tape tulikuwa tuna maproducer wachache, inabidi tusubiriane na nini, lakini ilikuwa tape zikitoka na CD zilikuwepo kiukweli zinafanya vizuri na pato linapatikana. Sema kwa sababu tu kampuni zile zilikuwa zinatusimamia, lazima mgawanyiko uwe mkubwa. Kwa sababu kama Gangwe, Sebastian Maganga alijitahidi kututengenezea website ambayo ile website watu wengi walikuwa wanajua kwamba sio kweli, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa hatuna elimu vizuri ya website. Kwa hiyo katika lyrics zangu ukisikiliza kwenye ile Vidonge nilikosea kidogo. Baada ya kutaja website nikaweka at ya email address. Unaona, baada ya kusema www.gangwemob.com nikasema www.at, nikaweka na at pale. Na hiyo ipo kabisa kwenye wimbo, lakini mimi sijutii hilo kwa sababu ni kipindi ambacho teknoloji imeingia kwetu, sisi ni wageni pia, na maproducer walisikia tunachokifanya kwa kipindi kile, na wao sikio walipitiwa, hawakung'amua.
Okay.
Ina maana wote tulikuwa wageni kwenye mambo haya ya IT, mambo
Mitandao kuna nini?
ya mitandao ya kijamii, hizi social network na vitu kama hizo. Kwa hiyo album ile Master J aliitendea haki sana, na Sebastian Maganga mimi naweza kusema namshukuru sana kwa sababu yeye ndiye alitutengenezea njia sasa kuitengeneza Gangwe rasmi ikawa ina management. Matokeo yake hata watu wengine wakaiga mfano ambao waliofanya. Aliweza kulisuka kundi vizuri, akatengeneza website, akatengeneza closing line ambayo ilikuwa inaitwa Gangwe Gear. Mtu ambaye alicreate logo yetu, mbunifu wa logo yetu ni Masud Kipanya, brother Masud. Thank you kwa kitu ambacho ulitufanyia ambacho kinaishi. Ipo hiyo logo mpaka kesho kutwa, Gangwe Gear.